Wa Mtwara, nilianza ziara yangu kwa kuzungumza na wazee wa mkoa ambao walikuwa wakilisheni watu wote na kusikiza changamoto zinazoukabili mkoa, lakini pia kupata hekima na busara kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu kuliendesha taifa letu. Katika mkutano ule, wazee walikuja na hoja 3 kwa 4. Moja ni hoja ya matumizi ya bandari ya Mtwara. Walitaka bandari ile itumike kuleta usafiri, urahisi wa usafiri toka Mtwara kwenda maeneo mengine ya bandari ya Hindi kama Dar es Salaam na Zanzibar na kwingineko. Lakini walitaka pia bandari ile itumike kwa kusafirisha mazao yanayozaliwa hapa Mtwara kama korosho, ufuta na mbaazi, na hilo halikuwa na utata. Lakini pia walikuwa na hoja kubwa ya bei ya korosho ambayo tulizungumza nao na kuelewana. Lakini pia walikuwa na ombi kubwa la kuhakikisha barabara inayotoka Mtwara mpaka hapa Masasi inajengwa na inakamilika. Hizo ndizikuwa hoja za wazee wa Mtwara. Aidha, nilipata fursa ya kukagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikiwa pale wilayani Mtwara, nimepata fursa ya kukagua na kuweka jiwe la msingi au kufungua hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini, hospitali kubwa ambayo itatoa huduma kwa kanda yote ya Kusini, lakini pia kwa nchi jirani kama Komoro na Mozambiki. Tunatarajia pia watatumia hospitali ile. Nilipata fursa ya kuzindua chujio la maji pale Magamba. Niliona ujenzi wa uwanja wa ndege, uwanja mkubwa umepanuliwa. Mtwara sasa inakwenda kuwa, tutakapomaliza kabisa, Mtwara inakwenda kuwa na kiwanja cha kimataifa. Lakini vile vile nilizindua barabara ya Mtwara Mnivata, na ni barabara hii inayokuja hadi Masasi. Nilizindua kilomita 50 za awali ambazo tayari zimejengwa na zimeanza kutumika. Niliona pia shughuli za uboreshaji wa bandari na nikaona hoja ya wazee wa Mtwara kuitumia bandari ile kikamilifu. Hayo ni kwa upande wa wilaya ya Mtwara. Lakini kwa upande wa wilaya ya Newala niliweza kupata taarifa za ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Newala pale Michemo, lakini pia ujenzi wa mradi wa maji Makonde na jengo la utawala halmashauri ya Newala. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli nimefanya pamoja na kuzungumza na wananchi katika mikutano ya hadhara. Nikiwa wilaya ya Masasi hapa, lakini pia nilipita na Nyumbu na kwenyewe na Tandahimba na kwenyewe nilifanya shughuli mbalimbali. Lakini nikiwa hapa wilayani Masasi nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi jengo la utawala halmashauri ya wilaya ya Masasi jana. Ni jengo zuri, liko kwenye asilimia 94 na nadhani karibu litamalizika, na bado ujenzi katika maeneo mengine ya mbele nje ya jengo unaendelea. Lakini pia nilipata kukagua asubuhi hii kukagua ghala la kuhifadhia mazao pale Mangaka. Ni jengo zuri lenye uwezo wa kuhifadhi tani 1500 za mazao mbalimbali. Na sasa tupo hapa kwenye mkutano huu wa hadhara kuhitimisha ziara yangu ya mkoa huu wa Mtwara. Nadhani shughuli hizo zote nilizozifanya zimefanya ziara yangu mkoani Mtwara kuwa nzuri na kuwa ziara ambayo imesukuma kwa kiasi fulani maendeleo, sababu katika maeneo mbalimbali nimepokea changamoto na tumezitolea suluhisho pale pale. Kwa hiyo kazi ya kuleta maendeleo bado inaendelea. Kwa ujumla, kazi iliyofanywa ndani ya mkoa ni nzuri sana katika sekta ya afya, elimu, maji, umeme pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiweko barabara za TANROADS lakini pia barabara za TARURA. Kazi ni nzuri na naomba sana tuweke bidii kuendeleza kazi hiyo.